Taarifa ni kwamba siku ile baada ya kumaliza kesi ilionekana kwamba mchungaji niliyesema ni katibu wa Ufufuo na Uzima msaidizi huyo Maximilian, Askofu Maximilian alituma taarifa kwamba tufike kanisani leo siku ya tarehe 15 kwa sababu ilionekana sisi hatuna hatia. Kama unavyoona kwenye vyombo vya habari inavyoonekana hatuna hatia. Na mimi ninatoa wazo kama wanaona kuna kitu hakijakaa sawa, wamuite tu Askofu Gwajima, waongee naye, wakae wajadiliane, waone hapa palienda sawa, hapa pakwenda sawa, paweke sawa. Lakini tendo la kuja kufunga kanisa hili limeenda tofauti kidogo, kwa sababu watu wengi hao unaoona wanalia. Unafikiria hayo machozi yanamwangukia nani? Kwa baadhi ya wiki iliyopita, ile siku tulivyokuwa mkesha, ile siku ya Jumatatu, walikuwepo marafiki zangu kama wanne watano, walikuwa moja ya wale waliokamatwa, maana walikamatwa zaidi ya 80 na wakaenda polisi.
Wanakuja, usionekane kama wewe ni mwana.
Kwa hiyo kwa kifupi mimi nasema tu kwamba wangechukua tu utaratibu.